Ya Zanzibar imekanusha vikali taarifa iliyotolewa na gazeti la Mwanahalisi linalochapishwa kila wiki nchini linalodai kuwa Mahakama Kuu ya Zanzibar ina mpango wa kuandaa mazingira ya kuwatumia wanasheria wa kujitegemea kuweza kufungua kesi zinazohusu masuala ya uchaguzi kwa makamishna wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar na wahusika wengine. Imeelezwa kuwa taarifa hizo zinazodai mahakama inatumika ni za uchochezi na kutaka kushusha hadhi ya mahakama. Pamoja na mambo mengine, wametoa siku 7 tu kwa gazeti hilo kuomba radhi, vinginevyo mahakama itaangalia namna ya kufuata taratibu za kisheria dhidi ya gazeti hilo. Taarifa zaidi na Abdalla Pando.
Ni ya uchochezi, ni uongo. Kwa hiyo gazeti la Mwanahalisi linapaswa kuomba radhi.
Akizungumza na wanahabari ofisini kwake katika Mahakama Kuu ya Zanzibar, mrajisi wa Mahakama Kuu George Kazi anasema ameshangazwa na taarifa ya gazeti hilo ambalo amedai kuwa limeshindwa hata kufanya utafiti wa kutosha na kufika ofisi za Mahakama Kuu ili kujiridhisha na hali hiyo.
Mwandishi wa habari hizi alieleza kwamba katika mahakama wapo majaji wasiopungua wawili ambao wanashirikiana na wanasheria binafsi wa Zanzibar wanaofanya maandalizi ya kufungua kesi hizo za kubabaisha. Na wanasema kwamba mpango wenyewe wa kuzikabidhi kesi hizo kwa wanasheria binafsi unafanywa, yani kesi hizo zitafunguliwa na wanasheria binafsi ikiwemo makampuni ambayo baadhi ya wamiliki wa kampuni hiyo watakaozisimamia kesi hizo chini ya mwamvuli wa serikali. Habari hizi zilizotolewa na gazeti la Mwanahalisi na kuhusisha mahakama katika tuhuma hizo si za kweli, ni uongo, tena uongo mkubwa mno ambao uongozi wa mahakama tumeshindwa kuelewa lengo la habari hizi ni kitu gani.
Aidha, George Kazi anasema taratibu za kimahakama sio kutafuta kesi bali ni kupokea kesi kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka na wala sio Mahakama Kuu, na kulitaka gazeti hilo kuacha kuandika taarifa za kichochezi hasa katika kipindi hiki cha mpito kwa Zanzibar.
Sababu tunaelewa kabisa kwamba mahakama ni taasisi huru ambayo inafanya kazi zake kwa uhuru bila kuingiliwa. Sasa habari za uongo na uzushi kama hizi wakati wote imani mahakama kwa wananchi na kuonekana kwamba mahakama labda haziko huru na zinatumiwa. Naweza nikawaeleza kwamba jukumu la kufungua kesi zote za jinai ziko chini ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar. Mahakama haihusiki hata kidogo. Mahakama inakuwa kama ni refa tu. Halisi si mara ya kwanza kuandika habari ambazo si sahihi na za uchochezi kwa mahakama ya Zanzibar. Kwa tumeona ni vizuri tukatoa tamko la kukemea.
Pamoja na mambo mengine, George Kazi anawataka waandishi wa habari kuzingatia maadili ya kazi zao na waache kuchochea na kukubali kutumiwa na wanasiasa, hali ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza
Ushauri tu kwamba katika fani ya habari ni kama fani nyingine, waandishi waweze kujikita katika maadili ya uandishi. Hilo ndo swala kubwa, tusikubali kutumiwa ili kuweza kutoa habari ambazo ni za ukweli na za uhakika.
Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.